Bana, tupo na ABDUKIBA, familia ya King Alikiba, naye amekuwa sehemu ya kushuhudia tamasha kubwa la Simba Day ubaya ubwela, lakini pia kushuhudia show kubwa ya kaka mkubwa Alikiba. Tuanze kwenye show kwanza, nini ambacho ABDUKIBA umekiona kuanzia kwa kaka na wasanii wengine ambao walifanya kazi yao pale jukwani? Karibu sana.
Niwape pongezi wasanii wote ambao wamefanya show, wametuwakilisha sisi ambao hatujakuwepo kwenye list ya kufanya show. Pongezi kwa wote kuanzia Chino, Twanga Pepeta, Joh Makini pamoja na my brother Alikiba. Wamefanya vizuri.
Bwana, moja kwa moja sasa tunaona kwenye shughuli yenyewe sasa. Umeionaje timu yako ya Simba the way ambavyo imeperform kwenye dakika 90 dhidi ya APR kutoka Rwanda?
Nilichokiona timu nzuri. Vijana nguvu kazi wametupa imani kwamba kuna kitu watatuonyesha msimu huu. Tumeteua wachezaji wengi sana kuwaacha na tumeleta wachezaji wengi sana ambao kiukweli Mwenyezi Mungu ndo anajua safari itakuwa ni vipi. Lakini kwa macho ambayo nimeweza kuona mchezo wa leo, timu ipo, kocha tu ni vile atavyoweza kujipanga kuweza kuwaweka kwenye position au kuwaandaa wachezaji. Na ya leo nadhani alikuwepo ni matrela au leo ilikuwepo send off, harusi tunaicheza tarehe 8.
Kwa hiyo harusi itakuwaje? Itakuwa tamu kwa namna ulivyotazama leo?
Ya, sasa wewe si umeona kabisa nguvu kazi inaonyesha kwamba kuna kitu kinahitajika. Na nadhani ya leo pia alikuwepo labda makapikapi. Biliani litaliwa hiyo siku na raha tu tutapata. Naombeni dua ikitokea wanywa supu sijui utopolo wakakaa, mimi nina special surprise kwa mafans wa Simba. So we need to stay tuned. For me, I'm coming.
Kuna dude litasikika.
Yaani ni unyama, unyama, ubaya, ubwela.
Kutoka kwa ABDUKIBA. Kama tu wananchi wanaumia.
Yaani nyie tulieni. Kikubwa hiyo siku Mwenyezi Mungu atupe pumzi tufike na wachezaji wetu wa pande zote mbili wawe na afya njema, waonyeshe burudani. Basi jogoo atapowikia awikie huku.
Acha wewe.
Alafu tena mtaona mimi nitafanya nini.